Na Mungu naye bariki. Nataka tuende moja kwa moja katika neno la Bwana. Nataka ufungue nami in the book of John, in the book of John chapter 8 verse 12. John, Yohana, John chapter 8 verse 12. Amen. Glory to Jesus. Maandiko yanasema kwamba hivi, nitasoma. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani. Sema amen.
Amen.
Anasema kwamba yeye ndiye nuru. Kwa Kisungu inasema kwamba verse 12, then Jesus spoke to them again, saying, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have the light of life. Sema amen.
Amen.
Underline hiyo verse. Anasema yeye akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Nataka tuende in the book of Isaiah 60 kuanzia mstari wa kwanza. Book of Isaiah. Oh, glory to Jesus. Oh, mighty God. Bible says that arise and shine. Arise and shine. For your glory, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia. Are we together? Fungua nami in the book of Genesis chapter 1 verse 1. This verse, make sure kwamba umeziandika chini. Genesis chapter 1 verse 1. Maandiko yanasema kwamba in the beginning God created the heaven and the earth. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Aha. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Aha. Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Underline verse 3. Maandiko yanasema kwamba na Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Sema amen.
Amen.
Rudi na mimi mahali ambapo tulikuwa the book of John. Make sure kwamba hizo verse umeziandika tafadhali, zitakusaidia. Aha. Ujumbe wangu nimeweka ya kwamba drive darkness away, ama ondoa giza. Drive darkness away. Ama zaidi yani anamaanisha kwamba drive darkness away. Make sure kwamba umeondoa kila giza katika maisha yako. Sema amen.
Amen.
Hiyo kitu inakaa giza katika maisha yako, anasema kwamba iondoe. Aha.
Ondoa giza katika maisha yako. Sema amen.
Amen.
Na hapo ndipo ambapo nataka kuanzia. Maandiko yanasema kwamba Yesu akawaambia alipokuwa akiongea na wao, akawaambia, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Akawaambia yeye ni nuru ya ulimwengu.
Amen.
Na kama yeye ni nuru ya ulimwengu, kila mmoja anapaswa kuwa na hiyo nuru ndani yake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama yeye ni nuru, nuru ni mwangaza, ni light. Mwangaza unapokuja katika maisha yako, maisha yako inabadilika. Sema amen.
Amen.
Wakati ule Yesu aliposhikwa na akapelekwa hadi Goligotha, alipoenda hadi akafikia mahali ambapo alienda kusulubiwa. Maandiko yanasema kwamba wakati ule walipomweka katika msalaba, giza ilitokea, kukakuwa kila mahali ni giza, hakuna mwangaza. Na giza ilipotokea, hakuna kitu kingeweza kufanyika. Kwa nini giza ilikuja? Ili ijulikane ya kwamba yule ambaye walikuwa wanamchekelea, yeye ndiye alikuwa nuru ya mataifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati huo ndo walielewa ya kwamba huyu mtu hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa mtu ambaye ni wa kitofauti.
Amen.
Alisema yeye ni Masihi, na hakika alikuwa Masihi.
Amen.
Alisema yeye ni mwana wa Mungu. Hakika tumeamini. So hiyo giza iliyokuja ama iliyofanyika wakati huo, hapo ndo wengine walishuhudia ya kwamba yeye ndiye alikuwa mwangaza. Yeye ndiye ambaye amesababisha mwangaza kila mahali. Sema amen.
Amen.
Basi maandiko yanatuambia ya kwamba yeye ndiye hiyo nuru. Bila yeye hakuna kitu kinaweza fanyika.
Amen.
Giza ilipoingia, kila mtu alibabaika. Wanajaribu kukimbia, lakini ukimbia uende wapi? Hauoni ile total darkness kabisa. Hakuna kitu ambacho wanaona. So anasema kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu. Na hiyo nuru ilipotendeka, hiyo giza ilipofanyika pale msalabani, kutoka that time tulipata mwangaza katika maisha yetu.
Amen.
Hujanisikia? Nasema aliondoa kila kitu kibaya, aliondoa kila giza katika maisha yetu.
Amen.
Alibeba aibu zote, akachekelewa. Watu wengine walikuwa wanamtukana bure tu bila makosa. Mtu hajakufanyia anything, unamtemea mate. Alafu anaulizwa, tuambie ni nani amekutemea mate? Hata sasa hivi nikakufunga kitambaa kwa uso alafu nikupige. Hatuko mtu mmoja hapa, tuko watu wengi. Wewe utasema nani ambaye amekupiga? Lakini hakujitetea, aliendelea kukaa kimya kwa sababu.
Kuna kitu alikuwa anakuandalia, kuna kitu kilikuwa kinapikwa kwa sababu ya maisha yako, ili leo hii ukakuwe mwangaza. Nasema ili leo hii ukakuwe na nuru katika maisha yako. Leo ni ujumbe ambao nimekuletea ya kwamba unahitajika hiyo nuru ikae ndani yako kila wakati. Sema amen.
Amen.
Wakamfanyia mambo yote, lakini akanyamaza kwa sababu angeongea. Hapo ukiangalia maandiko yanasema kwamba wanamuuliza, wewe ndio unajiita mwana wa Mungu. Anawaambia, na ni wachache wa kujibu swali kama hiyo. Wengine ukiuliza utaambia, wewe ndio unasema wewe ni pastor wa Mshomoroni. Yes, ni mimi. Yeye hakuwa anajibu hivyo, hakuwa na kiburi, hakuwa na kimbelembele. Maandiko yanasema kwamba walimuongoza kama mwanakondoo amewekwa kamba, akiambiwa twende hivi anapinduka, akiambiwa ingililia hapa, akichapwa anaanguka na anaokota msalaba wake, anajitwika na anaenda. Shukuru Mungu, haya yote ni kwa sababu ya nuru katika maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa nini alifanya hivyo? Ili akaondoe kila giza katika maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wanamuuliza, wewe ni mwana wa Mungu? Anawaambia, penye mmesema ni hivyo. Sasa huyu mtu hata penye amemjibu, ajui kweli umemjibu kweli ama ni uongo. Akiuliza, wewe ndio unajiita mwana wa Mungu, wewe ndio unapoteza watu kule kuwahubiria neno. Anawaambia mshaongea. Hana jibu lingine. Anawaambia tayari mmesema. Yule ambaye mnayesema ama yule ambaye mnayemwita hivyo ndo huyu hapa.
Amen.
So haina haja ya kuwaeleza zaidi ati mimi ni Yesu Kristo, nilizaliwa sijui whatever blah blah. Wakimuuliza tu anawaambia mshaongea.
Amen.
Kwa nini alinyenyekea? Alinyenyekea kwa sababu ya maisha yako, ili ukafanyike nuru katika maisha yako na giza ikaondoke katika maisha yako. Sema amen.
Amen.
Sikiza. Anasema kwamba basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anayenifuata atakwenda tena gizani kamwe. Ukimfuata yeye pale msalabani alimaliza yote, alikutengenezea njia. Aliangalia akapata kwamba huyu Manase amejawa na giza ndani yake, hata nikamwacha peke yake hawezi anything. Sasa nimekuja nikaweze kuokoa mwanadamu, ili nikaweze kuondoa giza na niweke nuru ndani yake. Naomba ya kwamba ukitoka mahali hapa utatoka ukiwa nuru kabisa katika maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama ilikuwa imepungua, na naomba Mungu isikuwe imepungua. Utatoka mahali hapo ukijua kwamba wewe ni nuru. Nuru tayari, kama anasema kwamba yeye ni nuru ya mataifa, hiyo nuru iko ndani yako.
Amen.
We, si Genesis anasema kwamba tuliumbwa na sura yake, like father like son. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo chochote ambacho ako nacho hata wewe. Ndio maana nimekusomea Genesis. Nimekusomea Genesis, maandiko yanasema kwamba 26, chapter 1 verse 26. Then God said, let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea. Yaani kwa ufupi, ukijiangalia, sikia nikwambie, ukijiangalia jionange kama Mungu. Sababu Dharau. Lakini acha nikwambie, wewe ni Mungu, ni Mungu mdogo hapa duniani. Umepewa utawale kila kitu ambacho kitambaacho. So kwa nini? Kwa sababu tayari karakta zako zinapaswa kuwa kama karakta za Mungu. Wewe, nasema karakta zako, tabia zako zinapaswa kuwa kama zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna nuru iliyo ndani yako ambaye ni nuru lake. Sema amen. Ndio maana maandiko yanasema kwamba wewe ni chumvi. Chumvi ikiisha ile taste, hata ukaweka kwa chakula kiasi gani, hata ukaweka bandari mzima, itakuwa ni mawe tu utakuwa unatafuna. Hakuna inaitwa ladha ama ni ladha? Ladha. Hakuna ladha, imeisha. Hata ukaweka kiasi gani, haipo tena. Anasema kwamba chumvi ikiisha ladha yake haina kazi tena ila kukanyangwa. Hivyo ndivyo ilivyo. Anasema yeye ni nuru. Nuru ikiondoka katika maisha yako, unabaki ukiwa giza kabisa kabisa. Vitu zikifanyika zinakuja tu zinakupata, hakuna kitu ambacho kinakuangazia. Haya, nasema nuru ikiondoka, giza inaingia. Ndio maana unaonanga shetani anapendanga giza tena sana. Na mambo mabaya, ukubaliana nyama ukata, mambo mabaya hufanyika kwa giza. Utaona mambo mabaya inafanyika kwa mwangaza. Hata ukiangalia vijana wanaibia watu, wanakatakata watu mapanga, hawafanyi kwa mwangaza, wanafanya kwa giza. Kwa sababu gani? Kwa sababu giza ni dhambi. We, giza ni dhambi. Giza juu ya maisha yako ni dhambi. Na kuombea kwamba hii nuru itakaa juu ya maisha yako. Nuru haitakosekana katika maisha yako, kwa sababu yeye ni nuru katika maisha yako. Sema amen. Let us make in our image according to our likeness. Kwa nini? Kwa sababu aliona si vyema akuumbe ukifanana na mnyama wa porini. Wewe, aliona si vyema akuumbe ukifanana na mnyama wa porini. Angekuumba ukifanana na mnyama wa porini, haungekuwa na nuru ndani yako. Ingekuwa tu chochote kimekuja unafanya. Ukisikia kufanya nini unafanya. Kwa nini? Kwa sababu hauna image yake. Lakini the moment aliachilia sura yake kwako, tunauliza pastor, hii sura niko nayo inafanana na ya Mungu kweli? Ndiyo, inafanana na ya Mungu kwa sababu nuru yake iko ndani yako. Sema amen. Watoto wetu watakuwa nuru, wazee wetu watakuwa nuru, kila mmoja mahali hapa atakuwa nuru, kwa sababu mama yetu ni nuru ya ulimwengu. Sema amen. Nipeleke Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza. Hebu tusome moja, tusome pamoja. 1 2 3.
Arise, shine, for your light has come.
Wekee kwa Kiswahili. Wekee kwa Kiswahili. Ndo tushasome vizuri. Haya, 1 2 3.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru imekuja.
Underline hiyo nuru, hiyo nuru tu. Anasema ondoka uangaze. Kwa nini? Sikia. Inasema arise.
Ondoka. Kwa Kiswahili na Kizungu sometimes unaweza pata hiyo maana ulikuwa nadhani si hiyo. Nikwambia arise utafanya nini wewe kama Mwafrika? Eh? Utasimama. Eh? Kwambia arise. Wengi hapo wanaona mtu kila mtu amesimama, lakini angalia venye alisema ondoka. Ondoka uangaze. Anasema ondoka mahali ambapo upo, anasema ondoka na uende ukaangaze. So kama anakuambia nenda ukaangaze, inamaanisha wewe ni nuru.
Amen.
Kitu ambacho hakina nuru hakiwezi kikaangaza.
Amen.
Ukweli ama uongo? Kweli. Ukiweka dhahabu pale utajua ni dhahabu na venye inang'aa. Sijashika moja lakini nitashika very soon. Wewe dhahabu ikiwekwa mahali utajua ni dhahabu venye inang'aa.
Amen.
Yenye ambayo utaiona ambayo haing'ai, hebu uliza tena kama ni dhahabu hiyo. Hiyo ni dhahabu feki. Sema amen.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hiki kitu ni cha thamana. So inamaanisha nini? Wewe ni wa thamana. Ndio maana anasema kwamba ondoka na uangaze, wewe ukang'ae. Akamwambia Ibrahim ya kwamba nitakufanya baba wa mataifa. Kupitia neno moja tu Abraham alifanya alipotoa mtoto wake, akamwambia kwa sababu umenifanyia jambo kama hili, kuanzia leo nabadilisha jina lako, na kuanzia leo utafanyika baba wa mataifa na utafanyika baba wa imani. Kwa nini? Kwa sababu tayari nuru imemshukia. Angalia, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako hayayaya. Huyu mtu tayari nuru iko juu yake, ndio maana anatoka anaenda kuangaza. Ndio maana anaambiwa ondoka, inuka na uangaze. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati wako tayari umefika.
Amen.
Lakini wale ambao hawataelewa, utaendelea kukaa mahali pamoja. Nitamtoa wapi? Maandiko hakuje anisaidie. Haihitaji namna hiyo, inahitajika uinuke. Na mimi nimekuja kuambia jioni ya leo ya kwamba unapoinuka unaondoa giza katika maisha yako na nuru inaingia katika maisha yako, na natangaza ikakuwa sehemu yako ya kwamba nuru itatawala katika maisha yako na giza inaondoka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiingia kijijini, ingia mshomoroni, zile mapepo za mshomoroni unazisumbua. Sema amen.
Amen.
Kuna wakati nikifanya missions kwa timu ya Pastor Luke. Sikia, ndio nikuonyeshe venye mwangaza ufanya. Inahitajika ushike kile ambacho unahubiriwa hapa. Ukishika, nuru ikiingia ndani yako, utaingia mtaani bila kuambiwa na mtu ingia. Kwanza tembea mtaani nikitafuta mtu ambaye amekufa. Kwa nini? Kwa sababu nilijua nuru ikikuwa juu ya mtu, hata kuponya si shida.
Amen.
Wewe, hata kuponya si shida. Kwa nini? Kwa sababu inahitajika nuru ikuwe ndani yako.
Amen.
Ikiwa ndani yako, ukaribie kitu ambacho hakina nuru, nuru inaingia. Ukikaribia aliyekufa, nuru inaingia ndani yake, ambao ni uzima wa milele, ambao ni uhai. Nikasema liwe liwalo, chenye mimi nataka ni kuona Mungu akitenda.
Amen.
Hiyo ndio kitu tunahitaji wapendwa. Tunahitaji nuru katika maisha yetu.
Amen.
Hata ukitembea kwa barabara unaamini ya kwamba kwa sababu ya nuru iliyo juu yangu mambo inata. Juzi nimesimamishwa na mama wengine, kaniangalia, nilikuwa natoka Grace hapo, nilikuwa ndo nimepita pale navuka barabara, Mama Sara anajua maana napitaka, kanisimamisha, wakaniangalia, wewe ni pastor? Kauliza kwa nini? Alikuwa mama huyu, mama moja. Kwa nini? Tunaona unakaa pastor. Sasa after aliponena hiyo, akaanza kujieleza. Anaambia unajua napitia mateso. Na ninaomba tu ukanyange kwa nyumba yangu. Ninaamini ya kwamba ukija kila kitu itakuwa sawa sawa. Kaniambia mzee wangu kuna gari anataka kuuza. Lakini hiyo gari kile nimekuambia hapa mchana ya kwamba bili inakuja ikikaria kufikia inaenda uji inaendaje? Kaniambia ninaamini. Hata kwa anajua kama mimi ni pastor JCC, kaniambia ninaamini ukija ukitamka neno mzee wangu atapata mtu wa kununua. Na mimi nikampromise hapo, ilikuwa ni last week. Ilikuwa ni hii wiki ambayo tumekamilisha leo. Tulikamilisha jana. Na mimi nikamwambia mama nisubiri nitakuja. Kwa nini? Kwa nini alinisimamisha? Mimi sikujieleza kwake. Sikumwambia anything. Actually kesho yake nikipita pale tena akanisubiri mchana saa 8. Alipopata habari akaenda kuchukua jirani yake ambaye ni mgonjwa. Akamwambia kuja nikakuonyeshe. Na akanisubiri. Nikipita nikapigwa pinche. Kaniambia pastor, ngoja. Pole kwa kusumbua. Huyu jirani yangu kila wakati anakuwa mgonjwa. Na pastor, before nikwambie hii, ngoja nikushuhudie. Jana nilipokueleza ya kwamba kuna 1 2 3 napitia, uliponiambia ya kwamba imekwisha, ukaniambia utakuja, pastor, tayari ilitendeka. Kwa nini? Aliona nuru ndani yako. Hiyo ndio kitu Bwana anahitaji. Akaniambia mzee wangu ile nilikuwa nakueleza pastor, nilikuwa nakueleza, naweza kueleza. Akaniambia mzee wangu alikuwa kuna pesa alikuwa anadaiwa mahali. Alikuwa auze gari ili apate pesa ya kulipa. Lakini uliponiambia kwamba tayari imetendeka lakini itakuja, nilipofika kwa nyumba sasa ndio siku ya pili, akaniambia leo asubuhi mzee wake amewekewa pesa kwa simu. Wewe si mtu wa JCC, nakwambia vizuri. Si mtu wa JCC, hata sijui anaendanga kanisa. By the way, before God, sikumuuliza anaendanga church wapi. Kwa sababu hiyo si biashara yangu. Biashara yetu tumeitiwa tukue nuru kwa mataifa. Shida yako ukiwaona unasema kwamba hao si ni wale. Wengine kuna kitu Bwana anataka kudhihirisha ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu aliona nuru katika maisha ya mtu na kuambia ya kwamba hii nuru itakaa ndani yako kila wakati, hii nuru itatembea na wewe mahali popote ambapo uendapo, na giza itaondoka. Sema amen. Natangaza hautakaa chini ya upako huu, hautakaa mahali hapa na giza iendelea kukufuata. Natangaza giza iondoke, natangaza kila roho ya giza iondoke ndani yako na nuru ikajae katika maisha yako. Ngoja nikwambie na nimalizie, maana nitamalizia. Wakati ule nikashikwa nikakuwa kama kichaa. Usema kwamba hapana pastor, sikuacha. Nilipokuwa na hiyo desire, nilikuwa namwambia Pastor Elijah, lazima tuvuvue watu. Naambia yeye pastor, lazima tuvuvue. Tukaanza kwa after papa akimaliza morning glory, tunashikana tunaenda outreach. We Tunaenda outreach. Mimi, Pastor Elijah na Pastor Jakamatete tunaenda kuhubiria watu nje. Ile wakati asubuhi asubuhi unangoja matatu, uingie kwa matatu, uende sokoni, uende Kongowea, tunakupatia injili moto moto ambayo italeta nuru katika maisha yako, ambayo itabadilisha nyumba yako, ambayo itabadilisha familia yako, ambayo itabadilisha maisha yako forever. Tunasimama hapo kwa hiyo stage ya Pastor Lai. Hata kama hatujui kuimba, kuna siku nilisimama nikaibisha. Kwani kwa sababu hii kitu ikiingia ndani yako, nuru ikiingia ndani yako, natangaza ya kwamba hii nuru itaingia ndani yako, itapata nafasi katika maisha yako. Tunahubiri mpaka siku moja tukahubiri, tukaenda tukaomba nafasi mahali, mama mwanamke akainuka akataa, akasema kwamba hakuna ruhusa mahali ya kufanyia hapa kwangu, mnanipigia makelele. Akasema ni vile tu Mungu aliniokoa. Ilikuwa si hivyo. But alipotufukuza, actually alitufukuza, alipotufukuza tukiokota vitu vyetu, Pastor Jaka akaniambia hapana, hatuwezi tukatoa hizo vitu hapa, lazima tufanyie hapa hapa. Lakini tulipoamua kuondoa hizo vyombo, tukitoka hapo tu, hata tuko tumeenda mbali, tukaamua kujeni mfanyie hapa. Mtu akaona nuru ambayo inafukuzwa, mtu ambaye anakataa nuru akasema, njooni kwangu, njooni mahali hapa ili mkalete mwangaza. Watakupokea wengine hata wajui wewe. Nasema kuna watu watakupokea kwa sababu kwao ni giza, lakini wameona nuru katika maisha yako. Utakuwa na vile tu unasikia ukisikia usiseme ati sikia, nuru ikiingia ndani yako inaondoa kila kitu katika maisha yako. Na nimekuja nikutangazie kitu kimoja, ya kwamba kila giza, kila darkness iliyo ndani yako, darkness ni aina ya vitu vyote ambazo zinaleta stagnation katika maisha yako. Natangaza Bwana akaondoe hiyo darkness na akaweke nuru katika maisha yako. Ukipita mtaani, nasikianga vibaya, tumeenda outreach. Tumeenda outreach na hata watu hawakujui wewe ni nani. Hata ukimhubiria anakuona. Unajua kwa nini? Inahitajika tubebe nuru ikae ndani yako. Hata ukipita kabla hujajitangaza kwake, anasema na kweli wewe unakaa mtu wa Mungu. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya nuru uliobeba ndani yako. Ukisikia mtaani anasema kwamba mbona wewe si umetoka kwa Pastor Lai, usiulize maswali mengi, ni kwa sababu ya ile nuru inaonekana. Ndio maana nilikwambia kwamba kuna demons ambazo hutawahi pigana nazo. Ile nuru iko na yule baba. Na naomba kwamba hiyo ikakuwe sehemu yako. Sikiza hii, nuru haijui mwanamke ama mwanaume. Kila mtu anaweza beba nuru ndani yake. Bora tu wewe njia zako ziko sawa na Mungu, nuru iko ndani yako. Lakini the moment umetoka ndani ya Mungu, giza imeingia. Nimekuambia giza ni shetani. Akiingia anaanza kuleta msururo wa magonjwa. Akiingia anaanza kuleta msururo wa mateso. Unaanza kuona kama uliachwa na Mungu. Maandiko yanasema kwamba Mungu Wanga achaji mwanadamu, ni mwanadamu anamwacha Mungu. That's why maandiko yanasema kwamba remember, kumbuka mahali uliniachia, nirudieni na mimi nitawarudia. So wakati ule tumefanya dhambi ama tumemkosea, tunamwachanga mahali yuko tu, si ndo tunatoka kando tunaenda. Yeye ana shida na wewe, lakini akai mahali ambapo kuna giza. Praise the Lord. Wewe kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ndio ulipenda kuondoka. Ni kama ukichunga kondoo, umeweka mahali pamoja, mwingine anatoroka anaenda, anabakisha wale wengine. Kwa nini? Kwa sababu ameruka ama amevuka amri. Naomba ya kwamba hautakuwa hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Nuru itaendelea kukaa katika maisha yako.
Amen.
Sasa that time nilipomwamini Mungu ya kwamba Bwana ako na uwezo, kwa sababu niliamini neno moja baba alisema ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba nitaekelea wagonjwa mikono na watapona. Nani anajua hiyo verse? Si unajua Biblia inasema hivyo. Tutaekelea wagonjwa mikono, akiwa anaumwa na kichwa pa anapona. Akiwa mgonjwa nikimwekelea mkono pa anafufuka. Hiyo si shida, lakini mpaka mtafute Mungu. We, haikuji tu hivi hivi. Hatuende waambie shetani wewe toka ndani ya huyu mtu. We, kama hakuna nuru ambayo ni ya kueleweka, atakuuliza wewe ni nani na nani amekutuma hapa? Kwa sababu tuko hapa, tumekaa hapa miaka mingi, na sisi huyu mtu ni wetu. Hapo ndo tunaanza kuuliza wewe ni nani, mko wangapi na umetoka wapi? Hatuendi nje kwa sababu ya hayo mambo ya kuulizana maswali. Tunaenda nje kutangaza neno la Bwana. That's why tukienda nje tunajitayarisha. Usiende peke yako, shikana na wengine mikono, kwa sababu ukienda bila nuru shetani atakupiga mawe. Badala ya wewe umpige mawe, atakurusha mawe. Na unasema kwamba ni Mungu ameruhusu wanipige. Si Mungu, ni kwa sababu haukubeba nuru ndani yako. Lakini wacha nikwambie jambo, ukibeba nuru katika maisha yako, mapepo yatakuona na yatatetemeka, wachawi watakuona na watatetemeka, wachawi watakuona na wataanguka chini, watasema ya kwamba hakika huyu kijana amebeba nuru ya Bwana. Hivyo ndivyo inastahili kuwa. Ati shetani sometimes hii ni kuchanganyikiwa, amechanganyikiwa ama namna gani? Ati nikuje nikuhubirie na nisikubadilishe, nikuache ukiwa venye ulivyo, hata kama wewe ni nani. Nikwambie Yesu anakupenda, inahitajika usifanye hivi na hivi, na nisikubadilishe, nikuache tu niende zako. Ole wao. Nasema ole wao. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anainua majeshi mahali hapa, anainua watu wa I wish kila mtu angekuwa hapa. Bwana anainua majeshi mahali hapa ambao watabeba nuru ya mataifa. Wanasema tusiwabadilishe, tutawabadilisha mpaka wachoke. Baba alitangaza akasema kama ni hivyo anataka waanze kutayarisha jela, wapanue jela tena vizuri, kwa sababu tutaingia wengi pale, kwa sababu lazima hii kitu isonge mbele. Herod alizuia nuru, akasema uongo, huwezi ukahubiri Peter, niko na wewe sambamba, hauendi mahali kama nimeua, kama nimemaliza ndugu yako, wewe ni nani? Naona Peter hakumjibu, alinyamaza. Kuna vitu ambazo hazihitaji ujibu katika, zinahitajika unyamaze na ujielewe wewe ni nani na ujue nini ambacho kiko ndani yako.
Akanyosha mkono. Akasema, Peter, tutaonana. We, kuna watu ukiwashika, kuna watu ukikimbizana na wao ni kama unakimbizana na upepo. Kamshika Peter. Huo ndio ulikuwa mwisho wake. Ingine ilikuwa ni historia. Kwa nini? Aligusa nuru ya Bwana. Ukigusa nuru ya Bwana tu, maisha yako kwisha. Nimekusomea kwa ibada ya kwamba alipotoka pale akiwa na hasira zake, akaenda sijui alienda kuongea nini, watu wake wakainua mikono wakasema, yo, wewe umeongea sasa. Ameongea kama Mungu. Herode akajisifu. Huo ndio ulikuwa mwisho wake. Kwa nini hakuelewa? Ni kwa sababu alikabiliana na nuru mahali. Sasa nimekuja kuambia kwamba suruhusu hii nuru ikae ndani yako. Anasema yeye ni nuru ya mataifa. So hii nuru imewekwa kwa ajili ya maisha yako. Akiwa amekaa kwa kiti, mabuu ikaanza kutoka kwa mwili. Nimeambia watu ibada kwamba haikuja ikionekana, ilitoka kwa mwili. Venye amekaa tu kwa kiti cha ufalme, akiwa amevaa kama mfalme, akiwa ako smart. Mabuu ikaanza kutoka kwa mapua, macho, kwa kichwa, kwa tumbo. Herode akaoza akiwa kwa kiti cha ufalme, kila mtu akimwangalia. Sijui wale walishangilia wakasema kwamba huyu ni mfalme, umeongea kama Mungu. Sijui story yao haijaelezwa, sijui iliendaje. Kwa sababu Farao yeye alikufa na watu wake, lakini huyu maandiko yanasema kwamba na Herode akakufa akiwa akaliwa na mabuu. Hivi ndivyo inavyosema, akiwa amekaa katika kiti chake cha ufalme. Kwa sababu gani? Kwa sababu alicheza na Petro. Kuna watu ukiwagusa, anza kutafuta mahali, kuja anza kuomba msamaha na mapema, kwa sababu ukikawia kile kitafanyika hata hutaelewa. Naomba kwamba hii nuru ukaibebe ndani yako. Nasema hii nuru ukaibebe ndani yako. Wacha ukikupima ionekane ndani yako, wasema kwamba hakika amebeba kitu ndani yake. Darkness ikiondoka, nuru imeingia. Hiyo time nikiwa open air ndogo tu ambayo ilikuwa na watu wachache kwa mulo, ndo nimefika na subiri nihubiri. Nasikia makelele natoka huko, kutoka hiyo upande huko wa juu. Ni wamama wanakuja, wengine wanajifunga leso zinaanguka chini. Si unajua karakta za wamama, kwa sababu wako na ile huruma, wanaongea, wanakuja mbio. Nikashangaa hii. Mmoja akasema kwamba na hapo tunaona kuna mkutano. Mmoja akasema kwamba na hii mkutano na Pastor Lion. Tulikuwa kuna watu wa JCC walikuwa hapo. Mimi naangalia tu programu ya kuhubiri iliishia pale. Hapo ndio iliishia. Kaambia mtu mwingine, wewe endelea, wacha nikabiliane hii. Kwa nini niliamua? Kwa sababu walikuja Njoroge, walikuja na wakuja kumweka mahali niko karibu hapo. Hapo, hapo. Na wakasonga nyuma. Kwa sababu sasa wamefika mahali kuna nuru. Nikakumbuka ile neno tunafundishangwa na Papa, nikimbie ama nikabiliane haya mambo. Kitu ikaingia in my spirit. Nikasikia kwamba yule ambaye aliyekuita ni mkuu zaidi na ako na uwezo wa kumponya huyu mtu. Nikawauliza shida nini? Pastor, huyu mtoto wetu alikuwa ni msichana almost 20 years. Huyu msichana wetu ameshikwa na kifafa, ameshikwa na kifafa, na leo ameshikwa na kifafa na akaanguka na amekataa kuamka. Nikajua sasa huyu amekufa, Na hapo mambo ni mawili, either afufuke, akikosa au mama atanikula na meno, kwa sababu kuna otherwise wao wamelete mahali ambapo kuna nuru. Biblia ikaishia pale. Hata mwenye nilikuwa nimemwambia endelea, hata yeye akaachana nayo mambo na wakakuja wakasurround. Nilisimama nikasema, yule Mungu ambaye anaishi milele na milele. Before niseme hivi, nilimshika hapa, sisikii chochote, alinyamaza. Nikajaribu kusikia, hakuna anything. Sikutania, sikwambii historia, nakwambia kitu reality. Nikashout, nikasema, yule Mungu anaishi milele, nataka Bwana ukajidhihirishe mahali hapa, kwa sababu huu umati wa watu wameona nuru mahali hapa. Wacha nuru ikaonekane mahali hapa, ikafufue huyu mtu. Na nikapiga magoti, nikashika hicho kichwa, nikasema katika jina la Yesu, kama Bwana uliniita, natangaza akafufuke. Wapi? Bure, afufuki. Nikasema katika jina la Yesu, ewe roho ya kifo, ninakuamrisha ondoka ndani yake. Nothing. Na maana kwambia kuna vitu zinahitaji high authority. Sema amen. Mister, ushaomba almost 1 hour, 2 hours ukiombea kitu hakuna dalili yoyote. Ile na kwa next ni kukimbia uende, wacha na hiyo mambo, kwa sababu ukimess utaonekana kwamba hakuna chochote ndani yako. Nikamwombea, but katika ile harakati nikimwombea, nikakumbuka, nikasikia ndani yangu mwite jina lake. Nikamwita, aongei. Nikaona kila mtu anaanza kuondoka. Mkutano ikaanza kupungua watu, wanapungua, wanapungua. Nikasema, Mungu, huyu mtoto umemleta mahali hapa ili utukufu wako ukajidhihirisha mahali hapa, na angepelekwa mahali pengine, lakini atakufia katika mikono yako. Otherwise, we, kwa lugha ingine, hataenda kuzikwa akiwa katika mikono yako. Nikamwambia Mungu kwamba yule Mungu, ndio maana nilikwambia vitu vingine zikizidi zikileta pepe, ita Mungu wa babako, anaitikana, anasikia. Nikamwambia Mungu ya kwamba yule Mungu wa babangu Pastor Wilfred Lai, ninatangaza ya kwamba kuanzia leo nuru ionekane ndani ya huyu mtoto. Sikumaliza, alichemua. Nikajua mbona tu umechemua, hutafunga mdomo tena. Kama tu wewe umejidanganya ukachemua, shauri yako. Sasa hiyo ndio tunamenyana nayo mpaka itoke kitu. Nikamkaribia, nikamshika, nikavunja kila maroho ya kifo, nikatangaza uzima ndani yake, nikatangaza nuru ndani yake, nikamtenganisha na roho ya kifafa na nikaweka roho ya nuru ndani yake. Nikasema hautawahi tena hata mwingine kuguswa na roho ya aina hii. Nikamwambia fungua macho, akafungua macho akaniangalia. Nikamwambia kuanzia leo hautawahi shikwa na kifafa tena. Na ikaishia pale. Walipoona tu amefungua macho, walikuwa wameondoka, wakaanza kuja, wakaniuliza imekuwaje? Nikamwambia hiyo si maswali ya kuniuliza, mchukue na mwende. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amemponya. Sijui sasa anaendeleaje, I don't know. But alipofufuka nikamwombea wokovu kwa sababu huko ameokoka, familia nzima ilikuwa imeokoka. Wakanieleza hii kitu haijaanza saa hii, imekuwa ikiwakula, ikitoka kwa huyu inaingia kwa mtoto mwingine, Ina make sure ya kwamba imeingia mahali pengine. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu inapata kila mahali kuna giza na wanapenda giza. Wote pamoja na anti yake ambaye sijui alikuwa anasema ni Muislamu, aliokoka hiyo siku akaconfess Jesus. Akasema mimi na mimi nikamwambia kwamba yule ambaye atakataa kuokoka, hiki kitu kimetoka huyu msana kitaingia ndani yako. Sasa wewe utakubali kuingiwa na hiyo kitu? Ikikushika ile kitu ni mbaya, unachuma ulimi, unafanya mambo yote. Kasimama nikamwambia kwamba ukikataa kuokoka, kila ambacho kimekuwa kikimkula kitaingia ndani yako na utatafuta mtu wa kukutoa hicho kitu. Kaniambia, "Baba pastor, tuombee wokovu." Nikaombea, sikuwa na nafsi za kuombea. Nikapata watu kama like sijui alikuwa ni sita ama ni tano. Waka sahau, nakumbuka vizuri tena sana. Nimepata nafsi ama sijapata? We, nafsi imekuja ama sijakuja? Kuna haja ya kuhubiri open air? Hakuna. Mimi nilipomaliza nikachukua Biblia yangu nikaondoka nikaenda. Kwa nini? Ukiwa na nuru, nuru ikionekana mahali watu watakuja mbio mahali huko. Hautawahi kuona watu wakikimbilia giza. Wewe ni shetani anakimbilianga giza peke yake, kwa sababu yeye ni giza. Sisi ni watu wa nuru. Siuinue nuru katika hiyo kibanda yako, useme kwamba yeyote atakanyaga mahali hapa, chakula yangu hawezi akakula kabla hajaokoka. Ati pastor nafukuza customers, hawatakula. Sio wakose kukula. We, si maandiko yanasema wewe ni nuru ya mataifa. Kila kitu katika maisha yako kikuwe nuru. Wapendwa, tuache kubembeleza vitu vingine. Kama ni mkate, iite mkate. Kama ni maandazi, ni maandazi. Kwa sababu ukichukua hiyo uipatie jina lingine, mambo na haribu. Kwani nakwambia hayo mambo mengi? Ikiwa ni kitu kimoja, ile point ambayo nataka ushike ni ya kwamba usikubali giza katika maisha yako. Yale mambo mabaya ambayo unaona inafanyika ni kwa sababu huyu mtu ako kwa giza, na hauwezi ukakuwa kwa giza shetani akose kutembelea, atakutembelea. Lakini nimekuja kuondoa hiyo giza katika maisha yako. Nasema nimekuja kuondoa giza ya magonjwa, nimekuja kuondoa giza ya ufukara katika maisha yako, nimekuja kuondoa giza ya kuchelewa katika maisha yako. Ati pastor, tunachelewanga hivyo? Hamuchelewangi hivyo. Ni kwa sababu giza iliingia. Ungeelewa, ungebeba hii kitu uende nayo nyumbani. Aliteswa, akatemwa mate, akafungwa macho, akitafuta nuru yako. Kapigwa miti, kaulizwa nani amekupiga huyo? Hawezi akasema, akachuka, akavalishwa, akadungwa, si kwa sababu ya kitu, ili afanyike nuru ya mataifa, ili pia wewe ukakuwe nuru. Na kanasa hiyo nuru iko juu ya maisha yako, na kila giza na kanasa iondoke. Simama na miguu yako kila mmoja.